Tumetembelea eneo hili la Salenda, mimi pamoja na wenzangu wote na wadau katika mkoa wetu kuangalia jambo kubwa sana la usalama wa raia katika kipisi chote hiki ambacho kinatoka upande wa Muhimbili kupita daraja hili la Salenda, lakini kwenda mpaka kwenye makazi mengineyo upande wa Masaki, Oysterbay na mahali pengine. Jambo la kwanza nitoe rai, kama kuna mtu yoyote aliyechoka kuishi mtaani na akaona eneo hili ndio pahali pazuri pa kuishi, basi jeshi la polisi na vyombo vingine vyote vya usalama vitathibitisha hilo kwamba huyo mtu lazima adhibitiwe kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu. Lakini jambo la pili, waache mara moja masuala ya kuumiza watu na kukwapua mali za watu. Jeshi la polisi na vyombo vyote na wadau hao wamekushakaa na kuratibu mbinu sahihi na bora ambazo zitatumika kwa pamoja kuhakikisha kwamba uoto huu unakuwa na faida, uoto huu unabaki, lakini zaidi pia na kibaka asipatikane tena katika eneo hili ambalo tumesimama leo. Na jambo la tatu ni kwamba kuna matengenezo makubwa barabara hii. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha idhinisha fedha nyingi sana. Leo tunaingia katika awamu ya 4 ya ujenzi wa barabara ya mabasi yaendayo kwa kasi. Na awamu hii tunaingia awamu ya 4 ambayo barabara inajengwa kuanzia maktaba kwa lot 1 itakwenda mpaka Mwenge kwa kilomita kama 13. Na awamu ya pili itaanzia pale Mwenge kwenda mpaka Tegeta kilomita kama 15. Na zote mbili hizi ni za mabilioni ya pesa. Barabara moja inatengenezwa kwa chini ya bilioni 193 na barabara nyingine inatengenezwa kwa chini ya bilioni 174. Na loti hiyo hiyo pia kutakuwa kuna upanuzi wa barabara kutoka Ubungo kwenda moja kwa moja mpaka Kimara kwenda kuungana na zile njia 8 ambazo zimeanzia upande wa Kibaha. Sasa hiyo ndio jitihada kubwa Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha sio tu barabara zinapitika, lakini zinakuwa na miundombinu inayoakisi usalama. Sasa as of now, maanake lazima tuhakikishe kwamba lazima kuna miundombinu ya muda mfupi kwanza ambayo itaendelea kudhibiti ili asitokee mtu yoyote wa kuweza kuiharibu amani ya mahali hapa. Sambamba na hilo, nishukuru sana jeshi la polisi na kulipongeza sana, kwa sababu baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiattempt na wengine wote ambao wamekushafanya matukio katika msitu huu, asilimia zaidi ya 50 wamekwisha tiwa nguvuni. Kinachotafutwa ni hii asilimia kidogo tena nyingine iliyosalia, ili kuhakikisha kwamba wote wanawajibishwa kwa mujibu wa taratibu na sheria, na wengine wameattempt mpaka madaraja mengine. Kwa hiyo nitoe rai pia kwa vyombo vyote ambavyo viko hapa kuendelea kufanya doria za kimkakati katika madaraja ya Salenda, katika daraja ya Tanzanite na maeneo mengine yote ambayo vibaka mara nyingi hukaa hapo kujistation kwamba watapata watu wenye hadhi na kupata na kukwapua mali zenye thamani zaidi. Lakini jambo jingine, tunapoendelea na haya yote, pia nishukuru sana jeshi la polisi na vyombo vyote vya dola. Tumekwisha shirikiana kuunda sungusungu ama ule ulinzi shirikishi kwa kutumia wakuu wa wilaya walioko hapa. Na nishukuru sana hata kule Tegeta wamekwisha fanya kazi hiyo nzuri, upande wa wilaya Kinondoni, upande wa wilaya ya Ilala, upande wa Vingunguti na sehemu zingine zote. Kwa hiyo nitoe rai kwamba vikundi hivyo shirikishi vya kisungusungu viendelee katika kila mtaa na wasiogope kudhibiti mtu yoyote ambaye atajaribu kuharibu amani ya mtaa wao. Na baada ya hapo wawasiliane na jeshi la polisi na vyombo vingine vya kidola ili sasa hatua za kisheria ziweze kufuatwa na kuweza kuzichukua haraka iwezekanavyo dhidi ya hao watu ambao wamefanya fujo hizo. Lakini mwisho ni utangazie tu umma wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba mkoa wa Dar es Salaam pamoja na haya madogo madogo ambayo tunaendelea kuyadhibiti upo salama sana. Na leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atampokea mgeni wake Rais wa Indonesia ambaye ni taifa kubwa sana na ni heshima kubwa sana kwa rais. Na kwa mantiki hiyo tunawahakikishia wageni wote kwamba mkoa huu na jiji hili upo salama sana. Kwa kushirikiana na sisi vyombo wote, TFS, watu wa bonde, watu wa NEMC, watu wa jeshi la polisi, watu wa vyombo vingine vyote vya dola, maana yake ni kwamba mkoa wetu utaendelea kuwa kwenye mikono salama. Na msitu huu hautakatwa, wala mtu asije kadhani kwamba utakatwa msitu huu, wala asije kadhani akiingia humo hatadhibitiwa. Kwa hiyo niendelee kutoa rai hiyo kwamba mama au baba, chunga kijana wako ili asije akang'aa kwenye msitu huu na makubwa yakamkuta angali bado mdogo.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kamati ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert Chalamila, ametukusanya wadau mbalimbali wa masuala ya kiusalama kutoka katika Manispaa ya Jiji la Dar es Salaam, lakini pia wilaya ya Ilala na Kinondoni. Malengo makubwa ni kuangalia jinsi ya kupata suluhisho la kudumu dhidi ya masuala ya kiusalama katika eneo la mikoko ambayo yapo kwenye daraja la Selander. Tumejadiliana mambo mengi ambayo kimsingi tutaenda kuyatekeleza. La kwanza kwa kifupi sana ni kuhakikisha usalama unaendelea kuimarika eneo hili, lakini pili, mbinu mbalimbali za kuzuia vitendo vya kihalifu zikishirikisha wanataaluma mbalimbali kutoka idara mbalimbali. Lakini la tatu, kuona kwamba msitu huu unaendelea kuhifadhiwa kwa sababu unazo sababu zake muhimu za kisayansi. Na mwisho, lazima watu waendelee kuwa salama. Kwa hiyo sisi Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tutashirikiana na idara zingine mbalimbali ambazo zimeshiriki kwenye eneo hili kuona kwamba swala la usalama linaimarika. Lakini mwisho kabisa, eneo hili liko salama, salama zaidi, lakini tulitaka tupate suluhisho la kudumu. Sio mwaka juzi tukio kama hili linatokea, mwaka huu linatokea, baada ya miaka miwili mitatu linatokea tena. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu kwa kuamua kuja tufanyie majadiliano eneo la tukio.